Wakati Urusi ikiadhimisha maadhimisho ya siku ya ushindi, Ukraine ilifanya mashambulio kadhaa katika maeneo mbalimbali nchini Urusi. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vilinasa ndege zisizo na rubani za Ukraine katika maeneo kadhaa, huku mamlaka za mitaa mjini Belgorod zikiripoti majeraha mengi miongoni mwa raia pamoja na uharibifu wa nyumba na miundombinu mingine. Wizara ya ulinzi huko Moscow ilisema Alhamisi asubuhi kwamba Ukraine ilijaribu kufanya mashambulio ya kigaidi katika eneo la Urusi kwa kutumia mfumo wa roketi wa RM-70 Vampire uliotengenezwa na Jamhuri ya Czech pamoja na ndege zisizo na rubani. Maafisa katika eneo la Urusi walisema kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua makombora 15 na ndege moja isiyo na rubani katika mkoa wa Belgorod, na nyingine ya UAV mbili ziliharibiwa katika mkoa wa Bryansk na tatu katika mkoa wa Kursk. Hata hivyo, mashambulizi hayo yalisababisha angalau athari moja kubwa ardhini. Takribani watu wanane akiwemo msichana wa miaka 11 walijeruhiwa mjini Belgorod kutokana na shambulio hilo. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo Vasily Gladkov alisema kwenye ukurasa wake wa Telegram. Watu wanne walikimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha mbalimbali ya vipande vya mashambulizi hayo, na mmoja na msichana mdogo alipelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Makumi ya nyumba katika majengo ya ghorofa nyingi na nyumba za kibinafsi viliharibiwa katika jiji la Belgorod, afisa huyo alisema. Baadhi ya majengo yalikumbana na vibao vya mashambulizi ya moja kwa moja, huku picha za matokeo zikionyesha uharibifu mkubwa.